Kunifinya, wakaniambia delete hizo vitu. So everything we were recording. So ukikuja kwa gallery, si ndio hii video na warekodi. Delete hizo vitu. So unaona? Record. So it's still recording while you're asking me to delete the videos. Hata ukidelete inakuona tu. Look at my face. Okay? Yes, usijali mama. Unaitwa ujanja dunia hii. So
Jamani, Watchdog. We.
Did you maybe expect any violence ukienda huko ama you just knew it will be just normal?
Honestly speaking, in the morning I had a very bad feeling. Nilikuwa nasikia nisiende, by the way.
So you should sometimes ni vizuri ku
Kakitu kalikuwa ananiambia hivyo, but umse unaona ile anga ya mzazi wangu mzazi wangu ameniaibisha mimi kikazi na fla fla.
Mm.
And you go there you find that unaona kama nikikukosea, labda kuna boyfriend, kuna mtoto nyuma, huo boyfriend kwao wanakutegemea, huwezi kujua. So huwezi kosea mtu mmoja hivi and then your assumption is one person amekosewa.
Yeah.
Una get? So nikasema juu ni mzee na huyu kijana anasema on Monday atakuwa caught up kwa tu biashara. It's on a Sunday, acha niende nifanye show alafu nirudi. So that's what happened, nikashow tu up. Yep.
Okay, labda tukimaliza Watchdog, so ni kitu gani ungependa kuambia mafans wako, cause they're so worried if you're okay, lazima tu wafuatilie watake kujua if uko sawa saizi unaendeleaje, health wise uko sawa.
Yeah, Truth Watchdog ako fiti. It was just a mild, I would call it a mild attack. Many bad things are happening to people out here, good people. And this one is just a like, tunaweza sema ni a call up message like, hey, changamuka, watu ni wanyama huku nje na wengi hawapendi ukweli. But what I can confirm to you is Pastor Show is 100% scammer. Kwanza ni scammer, anafanya fundraising za uongo, watu wanamtumia pesa akifikiria ati oh, ameenda kuinvestigate murder, anajifanya police. And then watch your videos za Pastor Show, anajifanya any kind of a private investigator. He's not an investigator, he doesn't investigate anything. Actors, they are all actors. Hata Julius is not dead. Now I will challenge viewers wa Pastor Show, si walipata mwili? Pastor Show awaonyeshe ni mochari gani alipeleka hiyo mwili, ama awaonyeshe ni mapolisi gani aliita on set wakakuja kucollect huo mwili. Julius is alive, he's living. Hizo zote vipindi zote zile wanafanya, kwanza siku hizi wanafanya na mapastors fake, wanaomba hall, wanajifanya hiyo ni kanisa, wana set up props. Hakuna kanisa pale, hakuna pastor pale, wale wote ni actors. Na vipindi ni mingi sana. Anything you hear loyalty tests hapa Kenya, hakuna reality show hata moja. Hata uone how pathetic or how sympathetic a story is, it is only the director. Kama ni Pastor Show, yeye ndiye ana direct. Kama ni huyo Joshua, kama ni Eastern TV, kama ni Pluto, wote.
Si tunasikia Pluto ni kweli.
Nimewambia loyalty test zote zote, Lazima tuongee nyuma ya tent.
Hamkuna.
Wewe uko na boyfriend? Mimi nitatokaje huko na kamera? Si uko kwa media? Nitatokaje huko na kamera ni kama nikuuliza ni aje mrembo? Tunataka kujua kama boyfriend wako ana cheat. Kwani boyfriend wako kama ana cheat ni duanzi aje akubali? Alafu unafungua messages hapa exactly. Hata ukisikia huyu mzee hapa alikuwa anasema, ngoja uone. Huyu mzee anasema wanakupatia simu, hizo simu mnaonaga wanapatiwa au mtu atoe simu yake, wanapatiwa behind the tent, and it is not me who said. Sikia. Aje, nilikuwa nataka kufanya show. Unaona kama wanakuja kuja. So wanaangalia watu hivi alafu wanasema. So simu si yako, wewe ni simu ukimaliza rudisha.
Unapewa tu wakiti, alafu utarudishia mwenye si yako pale, si una akiti nayo
Si una act, unapatiwa do. 50.
Ukisha kurudisha simu ya wenyewe.
unampatia.
Ni mimi nimesema? Ni actor wao. It is their actor. Wanapatia hizo simu, ndio hizo messages zinafunguliwa, unaona, hey, by the way ina make sense. It is because the director already aliedit message huko nyuma. So that's why they cannot use your phone, because that is actually privacy invasion. So unaona pia ni watu wako na akili. So watatumia simu zao za wewe ujifanye, hey, by the way, hey, alisema ati nampenda, alisema namtaka, hey, alisema wanapanga huko huko nyuma, then wanapatia actors, then actors wana execute. So yote loyalty test zote Kenya, mimi nitawaambia hata ile ya madem wale sijui wale madem wanapenda vitu classy classy inaitwaje, akiona gari kali anakuja Gold digger zote.
Gold digger.
Hata za majuu ni vipindi 100%. Sikudanganyi.
Hakuna real.
Wewe na akili zako utaacha mtu hapo umemkataa alafu sababu uko na gari pale urudi?
Mm.
Kwani madem ni wajinga aje? Is that how shallow our women are? Wewe unaweza rudi juu ya gari? Watu wengi wanasuffer juu ya gari huko ndani na waongei.
Mm.
Waulize watakwambia. Hivi videmu unaona vinauza vikuma huko nje.
Mm.
Go ask them, they are suffering. Haya.
Vinauza vinini?
Ikusi.
Hebu ambia Pastor Show kitu juu bado anako pale nje anakuwatch.
Sawa.
Yeah, Pastor Show, that's not the way. That's not the way you solve your problems. If you have a problem with me, if communication doesn't work, if you feel that I'm exposing or I'm infringing your work, I am defaming you or what you do, they are the right channels to use.
Mm. Mm.
You report me and let me prove beyond doubt that whatever you're doing, all of it is nothing but acting.
Mhm. Mm.
And if you prove me otherwise, then the law can take its course.
Mhm.
Mambo ya kuita watu, unakuja hapo na kagari, mnakuja na mapikipiki, mnanitia magunzi ati wanipige. I was just doing my job.
Yeah.
Sikujiita, ni actors wenyu waliniita.
Mm.
Nikakam and then I was doing what I was doing. So nyinyi kuchukua gadget zangu kunipiga for no good reason, manze, that's not the way to go, because if we all choose, hata mimi ni kijana.
Mm.
Manze, mimi ni kijana, mimi ni gunzi.
Hii ni Gen Z.
Ah, si Gen Z. Gunzi.
Mm.
Gen Z gani wewe? Gunzi.
Gen Z.
I'm 36 years. Aya.
Mhm.
Naelekea 40
Naelekea 40 alafu unaniita Gen Z? Hapana bana. Gen Z ni yote mabrother tu wangu uko 19 years, huyu ako 27, hao ndio yes, hao ndio ma Gen Z.
Filo.
Mimi ni Gunzi.
Mm.
Umeelewa? Tukiamua ati tutumie hiyo method, basi itabidi pia si tuanze kuwa hunt. Tungojee mwingie kwa ile kichaka. Si unaonanga loyalty test zote mnaonanga zikifanyika wapi?
kwa vichaka.
Kwa vichaka. Kuna yenye inafanyika kwa hoteli?
Mm. Vichaka tu.
Zi. Sa couple inafanya nini kwa vichaka?
By the way.
Bado watu wanachuna matawi siku hizi?
By the way, huko ndio wanapatana kila time.
Ni demu gani anapelekwanga kwa kichaka siku hizi? Ati oh, ona wanatembea, hebu niangalie couple hii ni couple, ona tu hii couple, hii couple. Hata saa hii tunaweza tengeleza hapa nini?
Kipindi.
Latest.
Mrembo ni aje, unajua kuongea Kiswahili? Good. Tunaweza tengeleza ka loyalty test kamoja hapa kakali na muende mu release. Truth Watchdog, sahi hebu nifanye kitu na huyu dem mkiona hivi, alafu muandike tu Truth Watchdog girlfriend exposed. Sitasonga na itakunywa views.
Mm.
Lakini before 1 2 3 all these medias were here. We organized this thing.
Mm.
Ni venye tu cameraman decides you viewer what to see.
Yeah. Mm.
Mnaweza hata enda mdelete hii video yote, nothing happened.
Mm.
Yeah.
So video zote za Pastor Show any mnaona na postiwa hapo, wanatumia age by the way. Unajua kama mama wa 40 years, 50 years, you don't expect her kufanya vile vitu kama ni uongo.
Mm.
Mm.
So wale wa mama wako 40 years pia si wana watch.
Ah, yeah.
Mm.
Mm.
Wenye wako 30 years si wana watch.
Mm.
Wanacheki, ah, mimi na age yangu nifanye hii ujinga, ati nipeleke kwa media siwezi.
Mm.
Mm.
Lakini wamama wengine ndio unaona watu wako na ma feelings na ma emotion hapo comment section wanatukana hao actors.
Mm.
Ni kwa sababu hawa mavijana wamejua ukileta mtu ka Truth Watchdog na Trudy, hiyo ishiki.
Mm. Mm. Mm.
Inakaa tu kipindi.
Lakini leta mama ya Trudy na baba ya Truth Watchdog, haiwezi kaa kipindi. Una get?
Mm.
Eh,
So ina career.
Yeah.
So they are working with the age just to play with your minds.
Mm. Mm.
wanawapea do.
Hey, si nimesikia ati wanalipa 200, 300, kaa imeenda sana 500.
Hiyo tu.
Yeah, 500 shillings, kaa imeenda sana.
Eh,
We, sawa, acha tumalize. Imezima? Oh, sawa. Thank you so much, Watchdog. Makamera zetu zinazima hapa.
Mi umaliza betri.
tumalizie.
Usitugawie simu. Usitugawie simu basi.